Vifo vilivyotokana na maporomoko ya matope kutoka mlima Hanang' mkoani Manyara vimeongezeka na kufikia 69 baada ya miili nne kupatikana katika zoezi la uokoaji linaloendelea. Msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi ameyasema hayo leo Jumatano Desemba 6 wakati akizungumza na waandishi wa habari wilayani Hanang mkoani Manyara, ambapo amesema vifo hivyo vimeongezeka na kufikia 69 baada ya miili mingine minne kupatikana hii leo. Amesema miili minne imepatikana leo Jumatano Desemba 6, ambapo kwenye miili hiyo miwili ni wanawake na wengine ni wanaume. Aidha, Matinyi amesema kuwa awali kwenye ajali hiyo walikuwa majeruhi 117, ila wengine wamepata ruhusa na mmoja wao amefariki, hivyo idadi yao hivi sasa imepungua na imebaki 45. Wakati huo huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza kuwa hadi kufikia usiku wa leo Disemba 6, mji wa Kateshi na mitaa yake iwe imesafishwa ili shughuli za kijamii ziendelee kama kawaida, ambapo mchana huu wafanyabiashara wameanza kufungua maduka yao. Hayo yameelezwa na Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa, ambapo amesema kazi ya kuondoa tope inaendelea na shughuli kubwa inayofanyika kwa hivi sasa ni kufungua mitaa yote ya mji wa Kateshi na kurejesha mji katika hali yake ya awali kwa kuwezesha shughuli za kijamii na za uzalishaji kuendelea. Bashungwa ameendelea kukagua kazi zinazofanyika akiwa ameambatana na Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu Jenista Mhagama, Waziri wa Madini Anthony Mavunde, Naibu Waziri wa TAMISEMI Dr. Festo Dugange na viongozi wengine wa serikali. Amesema kuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha leo kufika usiku mji wa Kateshi na mitaa yake iwe imesafishwa ili shughuli za uzalishaji ziendelee kama kawaida, na wafanyabiashara baadhi ya maeneo wameanza kufungua biashara zao. Waziri Bashungwa amesema TANROADS kwa kushirikiana na TARURA tayari wameweka mpango kazi wa pamoja ambao utahakikisha kazi hiyo inaenda kufanyika usiku na mchana mpaka shughuli hiyo itakapokamilika. Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu Jenista Mhagama amesema kuwa wanaendelea kutekeleza maagizo ya Rais Samia, ambapo jambo la kwanza lilikuwa ni kukabiliana na mafuriko na kuhakikisha matibabu kwa wahanga yanatolewa bure. Katika hatua nyingine, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Rais wa Umoja wa Bunge Duniani IPU, Dr. Tulia Ackson leo Disemba 6 amewatembelea na kuwajulia hali majeruhi kwa mafuriko ya matope na mawe yaliyotokea wilayani Hanang mkoani Manyara, ambao wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Manyara. Dr. Tulia ameipongeza serikali kupitia Wizara ya Afya kwa uharaka na kazi nzuri ya kuhudumia majeruhi hao, na ameipongeza timu ya madaktari waliotoka mikoa ya jirani kufika mapema katika hospitali hiyo kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhudumia majeruhi hao. Hii ni Mawengi TV na mimi ni Benedicto Misana. Tafadhali subscribe na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zinazojiri.